Mungu ametupa kwenye mkutano wetu lina kichwa kinachosema tafuta kujua chanzo cha uharibifu ili ujiponye wewe na familia yako. Manake ukishajua chanzo kinachofungulia uharibifu kwenye maisha yako, kishughulikie hicho chanzo cha uharibifu ili ujiponye wewe, lakini pia uponye familia yako isipatwe na huo uharibifu. Lakini pia ukigundua ama ukitafuta ukajua chanzo cha uharibifu wa familia nzima, wewe uliyepata nafasi ya kujua, shughulikia hicho chanzo ili kisiendelee kuleta uharibifu kwenye familia, kuwa sababu ya kuinasua familia. Na Biblia inasema wazi ya kwamba nami nikatafuta mtu mmoja miongoni atakayesimama kulitengeneza boma. Anatafuta mtu mmoja ambaye atagundua chanzo cha tatizo, atagundua chanzo cha uharibifu, chanzo cha mateso kwenye familia, akishughulikia hicho chanzo ili kwanza ajiponye yeye, alafu pia aiponye familia yake. Na tunaongozwa na kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa pili mstari wa 19 hadi 22. Neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Manake Elisha alipopewa changamoto ya mji hakushughulika na matokeo, alienda moja kwa moja kwenye chanzo cha tatizo, alienda moja kwa moja kwenye chimbuko la tatizo, alienda moja kwa moja kwenye sababu ya tatizo. Nilikueleza namna ambavyo watu wengi tumetumia muda mwingi sana kushughulika na matokeo, kushughulika na matokeo kwenye maisha yetu, tukaacha vyanzo vinavyoleta matokeo. Usiposhughulika na chanzo cha tatizo, hautakomesha matatizo. Ili matatizo yasiendelee, ili shida isiendelee, ili ugonjwa usiendelee, manake shughulikia chanzo cha ugonjwa. Ndio maana hata wataalamu wa afya, ukitokea ugonjwa wanashughulika na tatizo ama chanzo cha huo ugonjwa. Kama ni malaria, wanadhibiti vyanzo na wanafundisha wananchi kwamba fyekeni nyasi, msiache vidimbwi vya maji, msiache maji kwenye ndoo nje, msiache maji kwenye mazingira fulani. Inatengeneza mazingira ya kuleta mazalia ya mbu. Maanake chanzo, usiposhughulikia chanzo utaendelea kuteseka na matokeo. Chanzo kimojawapo kinachoweza kufungulia uharibifu kwenye maisha ya mtu na familia na eneo, nikasema ni madhabahu ya Mungu wa giza, na inaleta uharibifu pale inapopewa umiliki, Anayeikaribisha, anayeipa mamlaka, anayeipa nafasi, anayeiabudu hiyo madhabahu. Ikipewa nafasi madhabahu ya giza kwenye eneo hilo, ni lango la uharibifu, kwanza kwa huyo mtu aliyekuwa sababu, lakini kwa familia yake na kwa eneo zima. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana unaweza kufika ukakuta kaeneo kote hakuna ndoa yenye amani, familia yote hakuna ndoa yenye amani. Unateseka kwenye ndoa, unajaribu kujikongoja, unaenda kwa mama mkwe aliyekuzalia mume, naambia mama, jamani, Boni ataniua. Yaani mama, ongea na Boni, jana kanifumua mama, unaona jino ile hapa, kanigonga ngumi mama. Alafu mama anakuambia mwanangu, vumilia. Unaona ili bega langu hili nachechemea, sijazaliwa hivi, ni baba yako, nishazoea mwanangu. Au unagundua kumbe ndio hali halisi ya hii familia. Unaenda kwa mwalimu mkubwa aliyetangulia kuolewa. Jamani dada, jamani shoo, nisaidie mwenzenu jamani, ongea basi hata na mume wangu jamani, nyinyi mnasikilizana jamani, na waonaga hata mkikopeshana hela, ongea naye jamani, atanioa. Alafu amwambia jamani, si bora wewe amekupiga na ukalala ndani, mwenzako nishazoea kulala kwenye banda la kuku, akishanifumua mimi nalalaga kwenye banda la kuku. Kwa hiyo unagundua kumbe ni shida ya familia. Na ukishaona hizo dalili hizo, manake yuko Mungu wa giza, iko madhabahu ya giza inayoratibu mambo ya namna hiyo. Iko nguvu ya giza iko hapo inayoratibu, inayodhamini, inayosimamia huo uharibifu. Kuna chanzo, aidha ni mtu mmoja alileta, ama watangulizi waliopita hata hawako hai, lakini walileta hizo madhabahu na hawako, lakini madhabahu zipo. Mungu atusaidie sana. Na nikakupa pointi chache. Pointi ya kwanza nikakwambia andika, kwa sababu ya madhabahu ya Mungu wa giza, yaani ufalme wa shetani, kupewa uhalali kwenye maisha ya watu na eneo, kumeleta madhara makubwa sana kwenye maisha ya watu na familia kwa ujumla. Madhabahu ya giza haivamiagi yenyewe, lazima ipate mtu mmoja anayeikaribisha, kama ambavyo hata wokovu ukiingia mahali lazima apatikane mtu mmoja anayekubali kuwa lango la wokovu kwenye familia, ndipo Yesu anaingia. Hata Yesu havamii. Mwambie mwenzako, hata Yesu havamii. Ndio maana anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu hasemi watu, anasema mtu. Mnaweza mkawa 500, lakini mtu atakayesikia akafungua mlango, nitaingia kupitia yeye. Lakini pointi ya pili nikakwambia kuna namna mbalimbali zinazoweza kuipa uhalali madhabahu ya Mungu wa giza, na tukaanza kuziona hizo namna mbalimbali. Nikasema namna ya kwanza ni matambiko, watu kutambika. Namna ya pili ni makafara, watu kutoa sadaka kwa miungu ya giza, watu kuchinja ng'ombe za ibada, kuchinja mbuzi za ibada, kumwaga damu za wanadamu kiibada, kutoa makafara inampa shetani uhalali. Ama kutoa kafara la chakula. Wako watu wanaweza kutengeneza chakula mahali Kumbe ni chakula cha kafara. Tulisoma jana kwenye ile Hesabu 25 pale mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tukaona namna ambavyo Israeli walialikwa wakaenda kula chakula. Biblia inasema hawakujua, wao wakafakamia, wakala, wakashiba. Kilichotokea baada ya kushiba, wakajiungamanisha na miungu, wakaisujudia miungu ya mahali pale. Chakula kikaua mungu wao, kikawatilia mungu mwingine, mungu mgeni. Chakula. Na Biblia inasema kile chakula kilikuwa chakula cha sadaka. Waliowaalika waliwachinjia miungu yao chakula cha sadaka, wao hawakujua. Na hii kitu ya chakula inameza watu wengi sana, inameza watu wengi mno, imemeza familia nyingi, kwa sababu tuna tabia ya kula vyakula bila kujiuliza. Tuna tabia ya kubugia vyakula bila kujiuliza, bila kumsikiliza Roho Mtakatifu anasemaje. Na kuna saa Roho Mtakatifu anakushtua kabisa. Labda nikuambie hivi, Roho Mtakatifu anaweza akaongea na wewe hata kama hujaokoka. Anaweza akakushtua hatari inayokuja. Anaweza kukueleza umefika kwenye sherehe, kwenye msiba, umepakua chakula, alafu unaanza kusikia makwikwi. Utasikia nipeni maji, nipeni maji. Kumbe Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, chomoka hapo. Wanaitaka nafsi yako hawa watu kwenye chakula. Ama unapakua chakula unapaliwa. Unakuta wapendwa, amna, ni vita, ni mashambulizi tu. Si kila kitu ni mashambulizi. Kuna vitu vingine ni Mungu anaongea ndani yako, anakusemesha kwa vitendo kwamba chakula hicho usimeze, kitaangamiza nafsi. Lakini watu wanabugia, wanakula. Kuna saa mtu anakabwa na nyama kabisa, anapigwa na ngumi, nyama kule usharika wa jirani, lakini bado unasikia ni chote nyingine ile imeanguka. Roho Mtakatifu anakuonya kwamba chakula hiki kwa kweli kinanukia vizuri, lakini sio salama kwa nafsi yako. Wengi wakuto kujua wanakula, na ndio maana wako watu hapa walikuwa waombaji wazuri. Hey, ukikuta kwa mpendwa, nilikuwa nasukuma maombi masaa, nasukuma maombi, sasa hivi anasukuma chapati. Tumbo linaweza kuingiza pabaya sana eti. Unaweza ukaua utumishi wako kabisa. Na hata watumishi wa Bwana mlioko hapa mnanisikiliza, kuweni makini sana eneo la chakula. Unaweza ukategwa na chakula, ukala chakula ukashangaa unakuwa mtumishi wa kawaida. Watu walisikia habari zako kabla hujaja, walisikia habari zako mwinjilisti kabla hujaja, alafu unahamishiwa mahali, alafu unatengenezewa chakula, unakutana na watu wanajifanya wana upendo. Yaani mwinji, tuliposikia unakuja nikasema Yesu simama mwenyewe. Yaani mchungaji babangu, yaani tuliposikia unakuja usharikani kwetu nilisema unajibu maombi kwa kweli. Naomba tu mchungaji ukanyage nyumbani ukanywe hata kikombe cha chai, na kama hauna nafasi uniambie nikuletee ofisini. Au utasikia hamna shida, niletee tu na majukumu ya kidayosisi. Unanyongewa kwenye ofisi yako. Unashangaa unakula chakula, unamsifia na unamwombea kabisa, Baba, namleta huyu mama mbele zako, namsogeza kwako. Unashangaa baada ya muda unabaki empty kabisa.
Ukisimama unaongea tu, watu wa Mungu, kisima cha Yakobo kilikuwa na sangari sana, tusimame tuombe. Umetuacha na sangari. Kumbe ni vyakula vya sadaka. Kwa hiyo jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu makafara yanaweza kumpa shetani uhalali ndani ya maisha yako, ndani ya eneo lako, ndani ya familia yako. Namna ya tatu ni kwenda kwa waganga, kuleta waganga ama kuwasiliana na waganga wa kichawi. Unapomleta mganga wa kichawi nyumbani, umemleta shetani nyumbani kwako. Ukienda kwa mganga wa kichawi, umeenda kwa shetani. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, ushaenda kwa shetani mara ngapi? Kwa usijaribu hicho kitu. Unapoenda kwa mganga, unaweza ukaona nimeenda tu kwa siri, hakuna anayejua, lakini hakuna mganga anayeweza kukuhudumia, kukutibu bila kujenga madhabahu ya Mungu wake ndani yako. Kwa hiyo unapoondoka kwenye ofisi yake, hauondoki peke yako, unaenda na madhabahu ya Mungu wake kwenye familia yako. Anakupa dawa, ukifika fukiza, sijui chimbia kwenye mlango, sijui lala nayo, sijui mumunya, sijui weka kwenye mto, sijui ifanyaje, jichanje, sijui chemsha, sijui ogea. Yote hiyo anajenga madhabahu ya Mungu wake. Mara ngapi umepiga simu kwa mtumishi akakuombea na ukapokea majibu? Unapiga simu, unaongea na mtu na anafunguliwa huko huko. Mungu anamfungua huko huko, mapepo yanalipuka huko huko, anakombolewa huko huko kwa njia ya simu. Ndivyo ambavyo shetani anaweza akajenga madhabahu yako kupitia mazungumzo. Ndivyo ambavyo anaweza akaharibu maisha yako. Na kama una namba ya mganga kwenye simu yako, mwambie unaweza kufuta haraka. Sababu najua wako watu mko hapo, ushaiandika kabisa namba, unasema tu nasubiria mkutano upite, ukipita na mnyokea. Sasa nakupa shauri, mnyokee Yesu atakusaidia. Mnyokee Yesu ana majibu yako. Acha kutangatanga kwa waganga, acha kwenda kwa waganga. Ikiwa unahitaji msaada, msaada unapatikana kwa Yesu. Tukaona kwenye mambo ya Walawi 19:31, msiwaendee waganga, msiwaendee wachawi, wala wenye pepo msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Hicho wanachosema ili kutiwa unajisi, kinachojenga unajisi ndani ya mtu ni ile madhabahu inayojengwa ndani yako kupitia mganga. Maanake inapojengwa automatically tangu siku ile tayari ameshakamata maisha yako, ameshanajisi maisha yako. Hata ukisema siendi tena, madhabahu yake unayo. Mungu asifiwe. Haleluya. Leo tunaangalia namna nyingine ya nne inayoweza kuleta madhabahu ya giza, ni kuabudu wafu, kufanya ibada za wafu, kufanya ibada za wafu ama kuabudu wafu. Hii ni namna mojawapo ambayo imempa shetani umiliki kwenye maisha ya watu, imempa shetani uhalali kwenye maisha ya watu, kwa sababu wako watu mpaka leo, mpaka nyakati hizi ambako injili inahubiriwa kila kona. Kifungulia redio utasikia injili, mitandaoni injili, kwenye mabasi injili, kwenye masoko injili, kila mahali injili. Na hii Yesu ameifungulia ili usije ukasema hujasikia injili. Lakini pamoja na hayo yote, bado kuna mtu mpaka leo anafanya ibada za wafu. Bado kuna familia mpaka leo wanaabudu wafu, wanafanya sala, wanawasiliana, wana muunganiko na Wafu wanatafuta msaada kwa wafu, wanauliza mambo yao kwa wafu, wanatoa sadaka kwa wafu, bila kujua wanajiunganisha kwenye mikono ya shetani kupitia ibada hizo. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Hawana ijara tena, hawana msaada tena kwa walio hai, hawana ushirika tena na walio hai, walishatengwa na walio hai. Usitafute kujiunganisha nao tena, usitafute kuuliza uliza kwake, usifanye ibada kwake, usitoe sadaka kwake, usimwage maziwa kwenye makaburi, usitafute majibu kwake. Kumbukumbu lao limesahauliwa. Na ndio maana mtu akifa kuna kitu kinaitwa kuanua tanga. Alafu wakimaliza kuanua tanga, watumishi wa Mungu wanasema kuanzia leo, kuanzia sasa, tanga la ndugu yetu fulani, tanga la mtu fulani limeanuliwa. Alafu utasikia kule baadhi ya maeneo utasikia waliofunika vichwa kwa mtindo wa msiba sasa wafunue vichwa vyao. Kwa nini? Tanga limeanuliwa. Hakuna ushirika tena kati ya aliyekufa na sisi tulio hai. Hatuna ushirika tena. Tulimpenda lakini Mungu amempenda. Sasa leo kuna watu wanafanya ibada, na kuna Wakristo mpaka leo wanafanyaga ibada zinaitwa 40. Na haoni ni shida. Anaaga kabisa, anaweza kuchukua na cheti cha safari kwa mchungaji. Unaenda wapi? Mchungaji, tuna 40. Na kuna watu wamekula 40 mpaka zimefika buku. Mungu atusaidie sana. Watu wanaweza kusiabudu wafu. Isaya mlango wa 8:19. Neno la Mungu linasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Maana wako watu wanaoendaga kuuliza habari. Na kuna mtu alikaa kwenye kaburi la babu yake, babu niambie, babu niambie, maisha yananipiga, niambie nifanyeje babu? Hivi kwa mfano ukasikia anaamka kwenye kaburi, kukukuku, umesema. Kwa nini usiende kwa watumishi wa Bwana? Unauliza habari kwa watu waliofanya nini? Waliokufa. Nakuta mama anajiliza kwenye kaburi la mume wake. Jamani sweet. Ndio. I love you nyanga nyanga. Mashemeji wananitesa. Mume wangu amka tu ongee na mimi. Hivi ukisikia amekugusa bega, haya mama soda maoni. Yaani hapo ndipo utakimbia mpaka upite nyumba yako ukaingia kwa jirani. Unatafuta nini? Kama kuna vita imeinuka baada ya mpendo wako kufa, yuko Yesu aliyekufa akafufuka. Nenda kaulize habari kwake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nenda kaulize. Kuna wengine hata wakifanya sherehe, anabarikia mtoto, utasikia hebu kateni hapo nyama kidogo kawekeni pale kwa baba yake. Alikuwa anapendana na baba yake kinyama. Wanakatia nyama hapo eti. Alafu mbwa wanakula wanakula, baadaye anasema yeye baba alikula. Ngoja siku akugongee mlango akwambie hodi, fungua nimekuja kulala. Ndio utapiga simu kwa mtumishi Ikoja. Yaani mtumishi tamka neno. Huwezi amini amenitokea. Si unamuitaga? Usema Bwana Yesu, asante kwa hii neema, asante kwa huu upendeleo, asante kwa kunipenda na ukaniona ya kwamba ninahitaji kufunguliwa. Madhabahu zote za giza zilizofunga uchumi wangu, zilizofunga afya yangu, zilizofunga familia yangu, jioni ya leo, malaika wa Bwana, weka kituo ndani yangu, weka kituo nyumbani kwangu, weka kituo mahali hapa, nizunguke na unikomboe katika jina la Yesu. Kila roho ya adui shetani iliyoachiliwa ndani yangu, jioni ya leo ninaagana nayo, ninaagana nayo, iniachie. Nataka roho ya Bwana, nataka roho wa Mungu akae ndani yangu na sio mapepo. Nataka roho wa Mungu akae kwenye familia yangu na sio mizimu. Nataka ibada ya kweli kwa Mungu wa kweli na si ibada ya wafu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu Baba, zaidi ya yote, we Baba, jina lako Bwana, jina lako Bwana, zaidi ya yote limeinuliwa. Halifananishwi na kitu chochote, halilinganishwi na mtu yoyote. Siwezi fananisha na kitu chochote, siwezi linganisha na mtu yoyote, maana liko juu ya miungu yote. Liko
Bariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.